Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryagh al aghyar wa miftah bab al yasar sayyidina Muhammad al Mukhtar wa alihi al athhar wa sahbihi al akhyar adada ni'amihi Allah wa ifdalihi. Amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika hii ni fursa adhima ambayo kwamba nimeweza kubahatika kuipata. Ni fursa kubwa kuweza kusimamishwa mtoto mdogo kama mimi, sina elimu, hata ndo najaribu kutambaa, lakini nikasimamishwa nizungumze mbele ya wazee wangu, mbele ya mashehe zangu, kusudi nikiteleza wanishike mikono. Alhamdulillah, kwa hakika ni fursa kubwa na pia ni furaha kubwa kwamba tuko katika mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mwezi wa kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuzitumieni nguvu zetu katika mwezi huu kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitadaria aya moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, hal adullukum ala tijaratin, nisiwajulisheni nyinyi biashara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia lugha ya tijara, biashara. Biashara gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka? Ni biashara ya kuuza manukato? Ni biashara ya nguo? Ni biashara gani? Wanazuoni wametafsiri, wanasema biashara ni ibada. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ambao kwamba itatuokoa mimi na wewe kutokana na adhabu ambao kwamba ina uchungu zaidi. Tu'minuna billah wa rasulihi, tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tu'minuna billah ay al-islam wal iman. Waislamu wote sio waumini, lakini waumini wote ni Waislamu. Daraja ya kwanza ni al-Islam, kisha ndo al-iman. Sote ni Waislamu, lakini sote si muumini, sababu tuko katika daraja ya kwanza ya Islam mpaka tufanye yale ambayo kwamba ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tuje kuingia katika daraja ya pili ya imani. Tuje tuingie katika daraja ya imani, na natakaniwa tufanye bidii mimi na wewe tufike katika daraja kama hiyo. Tujibane, tujikataze na yale ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayamfurahishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tutakuja kuingia katika daraja ya imani. Bila hivyo tutabakia pale pale katika Uislamu. Kisha tukaambiwa watujahiduna fi sabilillah. Jihad hapa katika Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutataja tatu.
Kuna jihadul ilm, kuna jihadud da'wa, kuna jihadun nafs. Kuna jihadul ilm, jihad kutoka katika kueneza ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jihadu da'wa kutoka katika kumlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zote zinatuhusu mimi na wewe. Tusikae pahali pamoja, tutokeni twende tukamtangaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twende tukamtangaze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna jihadun nafs, kuna jihad ya kupigana na nafsi. Wakati mmoja masahaba wanatoka katika vita, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia hiyo ni jihad ndogo sana. Kuna jihad kubwa ambayo kwamba itakuja, nao ni jihadun nafs. Masahaba wakastaajabu, wakamwambia Rasulullah, hii ni jihad ndogo? Tunatoka kumwaga damu, tunatoka kupigana na wenzetu, unatuambia ni jihad ndogo? Akamwambia naam, kuna jihad kubwa ambayo kwamba itakuja, nao ni jihadun nafs, kupigana na nafsi. Na leo ndiyo jamii yetu ya sasa tumekuwa tunafeli sana, sababu tunashiriki nafsi zetu, tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashiriki nafsi zetu, tunaenda na kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuwa tunazishiriki nafsi zetu, tunakataa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hasara. Yatakaniwa turudi nyuma, tusikubali nafsi zetu zitushinde. Tusimame kisimamo cha kisawasawa katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kueneza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupigane na nafsi zetu, tuwe wachaji Mungu. Nikielezea kisa kimoja ambacho kwamba ni maarufu, wengi wanakijua, lakini ni bora kukumbushana. Kulikuwa na mwalimu anampenda mwanafunzi mmoja sana kuliko wanafunzi wengine. Ikaja maneno na fitna, wanafunzi wakafikisha salamu kwa wazazi, wakaambia yule mwalimu hatupendi sisi, anapenda yule mwanafunzi mmoja tu. Wazazi wakakasirika, wakifika madrasa wakaanza kumlaumu yule mwalimu. Mwalimu gani wewe? Mbona unampenda huyu tu, uwapende watoto wetu? Ikawa maneno maneno, yule mwalimu akanyamaza, akasikiliza, ashamaliza, akamwambia jawabu nitawapatia kesho. Kesho tukutane sehemu fulani, na kila mwanafunzi aje na kisu na kuku. Wakakubaliana. Siku ya pili wakifika sehemu kama ile, mwalimu akaambia wazazi, bakieni hapa na mimi, wanafunzi wote nendeni, kila mtu aende sehemu akamchinje kuku wake, aregee kisu chake kina damu na kuku ashamchinja, lakini aende sehemu ambayo kwamba hataonekaniwa na mtu yoyote. Wakaondoka wakaenda kakaa. Baada ya muda kama dakika 10 akaanza kurejea mmoja baada ya mwingine, wakarudi wakarudi mpaka wanafunzi wote ikawa washakamilika, bado yule ambaye kwamba anapendwa zaidi hajakuja. Wakaanza kulalamika wazazi, wakaambia angalia, huyo unayempenda sana amechelewa, angalia hawa watoto wetu washafika. Mwalimu akamwambia vuteni subra, inna Allaha ma'as sabirin, tweni na subra tu. Wakavuta subra. Baada ya dakika kadhaa kijana kama yule anakuja na kuku wake mzima na kisu kina damu. Akifika pale wakaanza kumcheka wazazi na wanafunzi, huyu ndo anayependwa na anashindwa kumchinja kuku wake. Wakaanza kutoa maneno, tunajua maneno ambayo kwamba tunapenda kuyatoa hivi sasa, maneno makali makali. Wakatoa maneno, mwalimu akaambia mwanzo ulizeni sababu. Akamaliza akamuuliza, mbona wenzako wote wameweza kuchinja wewe hukuweza? Akaambia naam, umetuambia twende sehemu ambayo kwamba tutaonekaniwa. Kwa hiyo nimejaribu kadri ninavyoweza, Nimejaribu kila njia, kupanda miti, kuingia chini ya vitanda, kujificha mpaka chooni, kila pali naziba kila tundu nisionekaniwe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaniona. Kila njia ambayo kwamba nimejitahidi, nimefanya bidii, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaniona. Hakuna sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hanioni. Kwa hiyo nimeshindwa kumchinja kuku wangu. Mwalimu akamwambia, mnaona, hii ndiyo sababu ambayo kwamba inanifanya mimi nimpende. Angalia mtoto mdogo alivyokuwa na uchaji Mungu, namna anavyomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameshindana na nafsi yake, hakuenda kushiriki nafsi yake, akaamua hapa sionekaniwe, acha nichinje. Alipigana na nafsi yake. Kwa hiyo na mimi na wewe tupigane na nafsi zetu, tusiende kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaja kuumia baadaye. Tujipambe na sifa ya uchaji Mungu, na sisi tuko katika Masjid Taqwa, tuwe na takwa insha Allah Ta'ala. Tujipambe na akhlaki za takwa insha Allah Ta'ala. Tuwe tutamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ataridhika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kila tukijipamba na akhlaki ambazo kwamba zinawaridhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahika. Lakini ikiwa hatutojipamba na huluka kama hizi, tutapata hasara kubwa sana. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikitika kila akiona ummati zake wanaenda kinyume na alivyotarajia. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupenda. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa analia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kipi kinachomliza, lakini alitaka kutupatia mafunzo. Akamtuma Jibril alayhi salam, nenda ukamuulize Muhammad kitu gani cha mliza. Akifika pale Jibril anamwambia Rasulullah, kitu gani cha kuliza? Mwenyezi Mungu anataka kujua. Akamwambia nalia, naogopa siku ya kiyama ummati zangu waingie katika moto wa Jahannam. Akienda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia mpatie bishara yoyote ambaye kwamba atakuwa amesema la ilaha illa Allah ataokoka na moto. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatulilia mimi na wewe. Mimi na wewe ambao kwamba tunaliliwa tuko wapi na katika akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumejeka sehemu gani? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, uchungu wa mauti umefikia, anatolewa roho, anasikia ule uchungu wa mauti, anamwambia ya Rabbi, wakhafifishie ummati zangu uchungu wa mauti. Hakujifikiria yeye, anatufikiria mimi na wewe. Wakhafifishie ummati zangu uchungu wa mauti. Namna anavyotupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wasia wangu ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tujaribuni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujipambe na akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufate maamrisho ambayo kwamba yatamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutaweza kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Mpaka hapa nitakoma, maana tukisema tuelezee vitu vitatu hizi tutachukua siku tatu ama wiki kuelezea jihadul ilmi, jihadud da'wa na jihadun nafs. Lakini imedaria tu hizi sehemu baadhi kusudi tuwe wachaji Mungu insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la khairi, atunufaishe kwa baraka zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa nitakoma, na ikiwa nimekosea wazee wangu wapo watanikibisha, na kama nimezungumza kalima cha kuwaudhi munisamehe insha Allah. Shukran, jazakumullahu khairan.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.